Katibu wetu wa siasa na uenezi wa wilaya yetu, umenikaribisha kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kueleza kidogo juu ya wazo la Inua Sayansi Kibamba, lakini jambo la pili ambavyo vitaenda sambamba na uzinduzi wake kabla ya mheshimiwa mgeni rasmi kupata wasaa wa kusema ni la Manga. Sasa wakati ninaeleza la wazo, katibu awe karibu kuwasilisha risala hiyo ya peji moja ya Manga. Awe karibu. Ndugu mgeni rasmi, kwa wachache ambao wanaendelea kupewa andiko letu dogo la wazo la Inua Sayansi Kibamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Kibamba kama nilivyoeleza ni jimbo lenye shule za sekondari sasa hivi takriban 18, na katika kwenda sambamba na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumemwona Mheshimiwa Rais akiwa anatamani kuona anafungua shule, anafungua sana zahanati nyingi, lakini vituo vya afya vingi, zaidi ya zahanati 2000 na kitu nchini, lakini zaidi ya vituo vya afya 600 na kitu, lakini hospitali nyingi za rufaa na za mikoa. Yote hii maana yake kama vitu hivi vinafungwa, maana yake lazima wataalamu waweze kupatikana. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli ukipata nafasi ya kwenda kwenye ziara kadhaa utaambiwa changamoto za wataalamu wa afya, madaktari, madaraja. Kipengele cha pili kwenye miundombinu yamesemwa yote. Mimi kwenye kusamari kwenye eneo la madaraja, nyie ni mashahidi. Madaraja yanayohitajika kwenye jimbo hili ni zaidi ya madaraja 69, zaidi ya 69 madaraja, sio vivuko. Yaani kila diwani hapa ana 17, mwingine ana 20, mwingine ana 10, mwingine madaraja. Lakini mimi na miaka mitano, miaka mitatu na uwezo wa kujenga madaraja 3 hadi 4 kwa mwaka. Tukizidi sana kama mwaka huu tumeingiza 6, utafanikiwa kwa madaraja 30 hadi 40. Hatuwezi kumaliza madaraja. Kwa hiyo nitumie utaratibu ambao waheshimiwa madiwani kwa kuongeza ushirikiano nao, ikabidi wao ndio wanakaa kwenye ODC na kuamua ni daraja gani bila kugombana na wenye viti waliopo hapa. Wakikubaliana daraja, ujue hilo limekubaliwa na ODC. Wenye viti wanajua jambo hilo. Kwa hiyo ndio maana hapo sasa hamna ugomvi wa ODC wala wenye viti hawagombani. Kupitia hivyo fedha zikifika za madaraja na kaa na wilaya TARURA ambao wanawajibika kwenye ofisi ya mbunge pia na kuamua sasa tunapeleka kata ya Kwembe, lakini daraja gani tunasema ODC tuambie wamepanga daraja gani namba 1, ndio linakwenda. Kwa hiyo baadaye wabunge wasema, mheshimiwa mbunge, mbona huku hujengi lile daraja? Naambia hapana, mngeniachia mimi ningepeleka kwa mama mdogo, ningepeleka kwa yule mke mdogo, ningepeleka kwa dada yake kaka na kadhalika. Mnanielewa jamani? CCM oye! Hapo vipi? Watu wamesikia mke mdogo wanashtuka. Haya bwana, ndio Isa bin Jumanne Mtemvu. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mgeni wetu rasmi, eneo la urasimishaji ni eneo moja wapo ambao ni changamoto sana kwetu. Lilikuwa ni jambo namba 3 baada ya maji, miundombinu ni urasimishaji. Lakini kushukuru sana, umeniambia hapo, umening'ata sikio katika mkutano wako wa mapema kabisa uliotuita mchanganyiko wa viongozi wa serikali na chama, hoja nzito ilikuwa urasimishaji. Nataka nikwambie mimi ni pioneers katika eneo la urasimishaji ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa mkali kwa sababu siasa yetu ni uchumi, na uchumi wa watu wetu mojawapo ni ardhi. Na wazo zuri ambalo lililetwa mwaka 2013 lilikuwa ni jambo la miaka 10 mpaka Oktoba 2023 mwaka jana, ilikuwa ni urasimishaji ili kuwainua wananchi kiuchumi. Kwa kwetu lilikwama sana sana kwa sababu ya historia zake nyingi, lakini mshukuru wakuu wa wilaya wote waliopita walikimbizana, lakini shujaa kabisa kabisa DC Hashim Abdallah Komba, mimi nakupongeza sana. Nampongeza sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, DC huyu anaupiga mwingi sana sana. Jamani, kweli uongo? Anaupiga mwingi kweli. Kwa hiyo amenisaidia sana kunionyesha njia, lakini tumeendelea sasa kuamua, lakini mpaka mwisho tumeiomba serikali na ikaja kwenye bajeti ya 23/24 na fedha za Benki ya Dunia dola milioni 150, takriban bilioni 345 kwa ajili sehemu pamoja na mambo mengine ya wizara hiyo ya ardhi. Wameweka bilioni karibu 71 kwa ajili ya utatuzi wa urasimishaji katika mitaa 155 nchini. Kwingine wanaita KKK, kupima, kupanga na kurasimisha ardhi. Kwetu tunaita urasimishaji kwa lugha hiyo tu, lakini nikuhakikishie tumeanza na mradi huo umeshaanza. Wameanza kwa ardhi clinic hadi kuoba na takwimu zinajieleza. Kwa hiyo mimi niwahakikishie sana, vitabu mnavyo, mkisoma mtaona urasimishaji tulivyokwenda vizuri na mipango ambayo Mheshimiwa Rais tozo nyingi kaziondoa zimeelezwa kwenye uwasilishaji wa pili ule ambao zinatusaidia sasa kwenda kupata hati kirahisi. Kuna eneo mfuko wa maendeleo wa TASAF. Ningetamani sana nipate takwimu ambazo ziko peji namba ili niwasomee vizuri. Mfuko wa TASAF kunufaika jimbo la Kibamba. Ndugu zangu, mlionituma ninaamini viatu vinanitosha. Nimeendelea kuwapigania, si ndio jamani? Mbona makofi madogo kwenye hii? Nikipiga makofi ninaelewa kwamba huwa mnaona.
Lakini waliridhia iende kule juu, ili elevation ya juu iweze kushusha maji kwa maeneo mengi, lakini maeneo mengine ya Dar es Salaam, ili matenki mengine yasitengenezwe na kupunguza gharama. Kwa hiyo nashukuru pia wananchi wa Manzese pale Malamba Mawili na kupitia diwani wao na mwenyekiti wao Mgweno Idi Mgweno, ambao tulitembelea kule juu na tukatembelea na kwao, wakasema kweli mheshimiwa mbunge tulipeleke kule. Lakini naomba niwathibitishie mradi ule umeliliwa na mbunge wenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale ambao wanashaka kwamba unaenda wilaya nyingine hautawasaidia, ondoeni shaka kwenye hilo. Wapo ambao waliniambia hata vyanzo vya maji na umeme iliwahi kutokea katika wilaya nyingine wakakataliwa kuvutiwa kwao. Nikamwambia hili halipo. Tunao viongozi wa serikali ambao wanaweza kusimamia hili. Na katika kuwathibitishia kwenye eneo hili la maji, wananchi wa kata ya Mbezi, eneo la Mpiji, mtaa wa Mpiji Magoe, eneo la Kibesa ni mashahidi. Tulitengeneza design ndogo ya kutumia maji ya tenki la Malolo na tayari watu wa Kibesa wanapata maji, si ndio jamani? Yaani leo wa Kibesa wameanza kupata maji kuliko Mpiji Center. Ndio mambo hayo. Kwa hiyo ni wilaya ya Kawe, lakini tumeweza kuyatumia katika eneo la maji. Nimalizie tu kwa kusema tunaomba sana DAWASA kwa uwakilishi. Mahusiano yako vizuri kupitia kaka yangu Kiula, lakini na maeneo na mameneja wote ambao ninao sita wote, meneja mkazi wa Kimara Edison na mwenzie ambao hawa ni wa Kibamba wa Luguruni, dada yangu Eliza. Lakini mnasaidiwa na mameneja wanne, meneja Mwalupaso ambaye anasaidia maeneo ya King'azi, yeye anatokea Ilala, lakini nao watatu wa Kawe Mivumoni, ambaye Mivumoni, lakini pia tunayo Kawe na Makongo sita, na wamekuja baada ya sisi kuingia madarakani kuona jinsi changamoto ya maji pale, na leo unaona 80%. 10 zilizobaki, maombi yangu mabomba, Mheshimiwa DC upo kamisa wetu, ni utawanyaji wa mabomba. Lakini wakati naingia madarakani Goba kule, mkitafuta clip tulikuwa tunaambiwa kuna shamba la mzungu lina kesi, tukaahidi na mheshimiwa diwani, kesi ikisha hapa tunaweka zahanati. Leo zahanati ipo haipo? Sauti ndogo. Zahanati ipo haipo? Ili na wengine wasikie, ndio maana mkutano mkuu wa jimbo kwamba kule kama ile ipo, je, ipo? Na wengine wanasikia kumbe ilitekelezwa. Tukasema shamba la ile ambayo mimi sipendagi kumtaja yule bwana wa Kilimanjaro Tegeta A, kwamba ili tukilipata tunaweka kituo cha afya. Leo kituo cha afya kipo hakipo? Milioni 500 kupitia tozo za simu zenu ambazo aliinject mama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa muda tu, akasema changieni mtaona kwa
Mimi nikiwa ni mjumbe wako, lakini na wajumbe atanikubalia, dada yangu Ashura sio ametoka, Moja ya hoja ambazo wajumbe wako walionyesha msisitizo kusemea ni 10% kwamba bado wanaitaka ije kwa sababu ndio eneo ambalo wanaamini kura zetu zilipo. Lakini nataka niwaambie, mtaweza kuona peji 32 mikopo na marejesho jimbo la Kibamba 17 18 hadi robo ya pili 23 24. Ni hatari. Fedha zilizotolewa ni bilioni 3.7. Fedha zimetolewa hizi. Kina mama au wanawake 4%, 4% vijana, 2% watu wenye ulemavu. Lakini deni, fedha ambazo hazijarudi ni bilioni 1, marejesho deni ni bilioni 2.3. Hili ni deni, yani haziwezi kurudi. Na ukiziangalia zipo kuanzia mwaka wa juzi, sio mwaka huu kwamba wamepewa mwaka huu au mwaka jana, yani washapumzika vikundi havipo. Bilioni 2.3, yani kwa asilimia ni zaidi ya 60% hadi 70% watu washaondoka na fedha za umma. Fedha ambazo angalau zipo kwenye marejesho ni bilioni 1.4. Tunafikiri kwa sababu zimetolewa mara ya mwisho juzi tu kabla haijasitishwa kwa wakati huu wa kazi. Basi baada ya kusema hayo, nimalize tu na eneo la michezo. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, mmefanya vyema kwenye maeneo yenu kwa kufanikisha michezo kwenye kata. Kama imebaki sana ilikuwa ni kata ya Saranga na kata ya Kibamba. Tutakuja na utaratibu hata wa bonanza hii tusichelewe, maana baada ya jambo hili kila kitu kipo tayari. Tuendelee na level ya jimbo ambayo dakika yoyote baada ya siku ya leo lianze. Kila kitu kipo tayari. Ilikuwa inawasubiri nyinyi waheshimiwa diwani, lakini wapongeze sana, mmefanya kazi kubwa sana. Mahusiano na vyombo vya habari nimeisema, mtaendeleza, lakini ni ukweli tutaona hapa ufunguzi wa jambo ili muweze kuona website ipo imetajwa na mtaiona. Mkiingia kwenye www, hata uwe Marekani uwe Uingereza, ni website inayoendelea vizuri, utaliona jimbo la Kibamba na kila jambo linaloendelea. Lakini tunaendelea pia kufungua media ambayo mheshimiwa mwenyekiti wetu ataizindua rasmi, ambayo inaitwa Manga TV Online, ili ishirikiane na wengine mnaowaona, tuendelee kupata habari za jimbo zetu na maeneo mengine. Na mwisho niwaombe sana ushirikiano kama ambavyo niliomba kwenye uwasilishaji wangu ule wa pili. Naomba sana wana CCM, wilaya yetu ni ngumu sana, mnaijua, majimbo yetu yote mawili ni magumu sana. Tuongeze upendo, tuongeze mshikamano, tuwape ushirikiano waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, wamalize vizuri muda uliobakia, lakini na imani wengi kama sio wote wana haki ya kurudi kwenye nafasi zao, na tutaendelea kuwapigania kwa sababu kazi wameifanya ni nzuri sana. Ninaombeni sana ushirikiano kwa waheshimiwa madiwani wangu. Kama madiwani wanashindwa kufanya kazi, maana yake na mimi nitashindwa kufanya kazi. Lakini kwa kazi nzuri wameisema hapa waheshimiwa madiwani, maana yake waheshimiwa madiwani wote kwa jinsi wanavyofanya kazi na mbunge wao, twendeni 25 kifua mbele, twende tukazibebe hizo kura mbili, tujumlishe na mheshimiwa rais, tukamalize majifya matatu. CCM oye! Ninawashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana.